Yalikuwa ni maswali ya muda mrefu kwa Watanzania na wanamichezo pia kufahamu kile ambacho kinaendelea kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Nyuma yangu haya ni nimeambiwa na mtaalam ni matangazo ya kielektroniki ama kidijitali ambayo wanafungwa hapo kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Sasa hivi yale mabango ya kawaida ya kuzungusha ambayo yanabandikwa artwork za kutengeneza kwa kawaida sasa hayapo tena, yatakuwa haya ya kidigitali. Kwa hiyo matangazo yote ambayo utayaona kwenye dimba la Benjamin Mkapa, display yake itakuwa inatokea hapa. Hii inafanyika kuelekea mchezo wa AFL Simba dhidi ya National Ahly kutokea Misri. Siko mwenyewe nazungumza na mtaalamu hapa, atatueleza kiundani kile ambacho kinafanyika hapa, utaratibu wote na kukamilika kwake ni lini na kampuni gani ambayo imesimamia utaratibu huu mzima. Kusimama kwa hapa. Uzuri. Hali yako kaka?
Salama kabisa, tupo salama, tuko salama, namshukuru Mungu.
Uko salama? Afya? Mihangaiko ya kazi? Sawa. Kwanza jina lako nataka nifahamu.
Jina langu mimi naitwa Stefano Kwezi, ni Operation Manager kutoka kampuni inayoitwa Formula 360.
Okay.
Yeah, ndio.
Formula 360. Sawa. Nyinyi mnatengeneza haya mabango ya kidigitali hapo kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Watanzania wanatamani kufahamu kwanza hii imechukua muda gani mpaka hapa ulipofikia kufunga na ukamilisho wake ni lini?
Kiufupi zimefika hapa zina muda kidogo. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri tu watu wanaotengeneza uwanja wamalize ili watupe nafasi na sisi ili tuweze kufanya hii kazi. Hii kazi ya kufanya installation ya hizi LED perimeter tumeanza jana na nafikiri within siku 5 hivi tutakuwa tushamaliza kila kitu, installation pamoja na display.
Okay, kwa siku 5.
Yeah, kwa siku 5.
Sawa.
Yaani maanake kuanzia jana na siku 2 za 3 zijazo tutakuwa tushamaliza.
Okay.
Yeah.
Ukiangalia distance kutoka uwanjani hapo mpaka mlipofunga, huu uwanja kwanza ni uwanja wa michezo. Unaona kule kuna round ya kukimbilia kule uwanja wa michezo. Nini ambacho mmezingatia ama ni distance gani natakiwa kutoka kuanzia kwenye pitch mpaka kuja kukuta bango?
Kwa kawaida kuna nani regulations za FIFA ambazo zina tu direct sisi tufunge umbali gani kutoka uwanja unakoishia mpaka hizo perimeter zinakotakiwa kufungwa.
Okay.
Kwa hiyo kwa hapa unavyoona nyuma ya goli tumefuata distance ya mita 3 ili kuacha space kwa watu ambao watakuwa na wachezaji, kuachia space sehemu ya kupiga kona, sehemu ya kurusha mipira na vitu kama hivyo tumevizingatia.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni kampuni ya Watanzania hii, kampuni ya Wazalendo. Kidogo wana michezo wasikie kuhusu kampuni yenu.
Hii ni kampuni ya Watanzania ambayo inajihusisha zaidi na masuala ya urushaji wa matangazo ya kidigitali kupitia hizi perimeter LED, lakini pia tumejikita katika issue mbalimbali za branding, za matangazo mbalimbali. Tuna platform mbalimbali ambazo tunaweka matangazo ya wateja mbalimbali ili waweze kupata zile mileage mbalimbali. Yeah.
Wengi wanafahamu vitu hivi vinatoka nje tu, kumbe hata ndani hapa hapa vinafanyika.
Of course, Watanzania sasa hivi kwa kweli tunamshukuru hata rais wetu Mama Samia kwa kuwapa fursa vijana wazawa, makampuni ya Kitanzania tuweze kujikita katika hizi biashara, na kwa kiwango kikubwa sana makampuni ya watu binafsi sasa hivi hasa sana Watanzania wamepata nafasi na fursa kama hizi na tunazitumia vizuri. Kama hivi unavyoona kampuni ya Formula 360 tumeshaanza na hili na bado tunaendelea, na kwa sababu kampuni yetu inajihusisha na masuala ya innovation, kwa hiyo bado tutakuja na vitu vingine vikubwa zaidi zaidi ya hivi hapa. Cha msingi tu ni kuwa macho tu, mtaendelea kuona mambo makubwa zaidi ya haya hapa.
Sawa sawa. Sawa, nimekuelewa vizuri. Nataka tumalize kwa hili. Kufanya arrangement ya hivi kufunga hapa uwanjani na kukamilisha hivi inafanya displaying, upi ni mchakato mrefu kuliko mwingine?
Actually kitu kikubwa zaidi ni katika installation tu. Yeah, ila katika issue ya yani kwenye kufix hivi ndo inachukua muda mrefu. Lakini ukishamaliza kufanya installation ya hizi hapa, issue ya kuzisababisha mpaka ziweze kudisplay ni kitu cha muda mfupi sana.
Haichukui muda hapo.
Haichukui muda, tuna wataalamu ambao wana uwezo wa kufanya hichi kitu, na zaidi zaidi hapa kinachochelewesha na ni hii hapa issue ya kufanya installation. Lakini ukishamaliza kufanya installation, display yake inachukua si chini ya yani kama ikichukua muda mwingi ni masaa 2 tu kuisha display.
Sawa. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Formula 360.
Formula 360
Sawa. Bana, huyu ni mtaalam ama Chief Operation Manager.
ni Operation Manager ya kutoka kampuni ya Formula 360.
Sawa. Operation Manager amezungumza hapa vizuri sana kile ambacho kinafanyika. Njoo nikuonyeshe vizuri. Hizi ni Kago Njoo hapa, hizi ni mpya ambazo ndo zinafunguliwa kama unavyoona hapa kwa uzuri. Hizi ni mpya.
Hizi ni mpya kabisa kutoka kiwandani na ni special order. Hatujasema eti sijui tumenani, hapana, ni special order. Watu wametengeneza kwa vigezo ambavyo tumewapa. So ndo kama hivi zimetoka huko kiwandani na kuja kufanyiwa installation hapo Uwanja wa Taifa.
Ukija mnachana maganda kabisa.
Tunakachana wenyewe ya.
Mimi naomba nichane, hii ishafunguliwa hii.
Haya bwana, tunakuruhusu kabisa.
Naruhusiwa ufungue.
Yeah.
Ah, bana, hii historia hii. Miongoni mwa watu wa kwanza wa kwanza. Sasa au ni kati tu.
Kata tu, haina shida. Hizi ni karatasi kwa ajili ya protection ya hii hapa.
Miongoni mwa watu wa kwanza wa kwanza kufungua LED kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Diego nitakuwepo. Kwa nguvu. Safi. Bana, hii ni LED. Kwa kitaalamu kuna ile jina umeniambia inaitwaje?
Hii inaitwa LED perimeter.
LED perimeter hii hapa. Ikiwepo kwenye kago yake zime moja zinakaa kwa seti mbili mbili 2 4 6.
Zipo seti tatu ambazo zinakuwa.
Kwa seti tatu. Imefungwa vizuri kabisa kama unavyoona. Hii inatolewa hapa inakuja kufungwa hivi kwenye eneo la uwanja kama unavyoona. Tayari nishachana mpya, njoo nikuonyeshe namna ambavyo zinafungwa. Unaona zinapangwa hivi kwa utulivu kweli kweli. Ukiangalia kwa nyuma yake inavyokuwa na zikiunganishwa zinakuwa hivi kwa pamoja. Kwa Tanzania hapa Chamazi Azam Complex vitu kama hivi vipo. Lakini kwa dimba la Benjamin Mkapa kwa mara ya kwanza ndio hii inafungwa, na kwa uzuri mwanamichezo kupitia Mpenja TV utakuwa umeliona hili. Safi. Bana mtaalamu, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Watanzania watakuwa wameona.
Nashukuru sana. Karibuni sana pia.
Hongereni kwa kazi nzuri sana.
Asante sana.
Sisi ni wadau wa mchezo, kazi yetu ni kuwahabarisha Watanzania, na kama kuna kingine ambacho mtazidi kukifanya kwenye mlengo wa kukuza michezo Tanzania na kuboresha, sisi tupo.
Ndio. Asante sana. Karibuni sana. Sisi tupo hapa Tanzania na hizi ndo shughuli zetu. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa sababu kama nilivyokuambia tangu mwanzo, hii ni kampuni ambayo inajihusisha sana na innovation.
Yeah.
So bado mambo mengine tutaendelea kuinnovate kila kunapokucha. Kwa hiyo tunawakaribisha ili muweze kuona utaalamu ambao tunautumia kuhakikisha tunatoka kule kwenye zama za zamani za kutumia mabango ya kawaida tunakuja kwenye usasa.
Sawa. Tunakuja kwenye usasa. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Naitwa Diego, picha nakupa Justin Kasimba. Hii ni Mpenja TV. Hapa ni Lupaso Benjamin Mkapa. LED inafungwa hapa kwa uzuri na weledi kweli kweli. Nimekuonyesha kile ambacho natamani kuona. Sasa kama ulikuwa ufahamu kupitia Mpenja TV, tayari leo umekwisha kujua kila kinachoendelea kwenye dimba la Benjamin Mkapa. LED zimefungwa. Asante na kwaheri.